Sikiliza. Nilikutana na kijana mmoja barabarani Kenyatta Road. Kaniambia, mzee Kulola, mimi ni mwandishi. Kasema ndio, andika tu. Ya, si unaandika, andika. Niambie basi kama kutoa sadaka na kutoa fungu la kumi ni kweli. Nilimwambia, wewe waonaje? Akasema mimi sioni ni kweli. Niandikeje, wewe unaonaje? Nikamwambia andika kwamba mimi ninayeandika nina pepo wachafu. Ya, hatuna shida. Kutoa fungu la kumi ni dhambi. Hata shetani anatii hapo. Wewe ni zaidi ya shetani, sio? Anayekata. Kuna vihunihuni vipo vyenye imani ya kishetani. Msivikubali hivyo. Vitakuja siku moja nyumbani kwako, hata nyumbani kwa mzee Brown. Mzee na mvi hivyo watamsumbua. Vifukuze, piga teke kwa jina la Yesu. Vinaitwa vihuni vya Injili. Vimekosa pa kuendea. Vimeona vitegee hapo. Vinasubiri tu. Vinasubiri tu na kupiga hodi, vinangoja chai inapikwa, vinasubiri, vinakunywa, vinaenda. Akiona moshi unavuka pale, hakuna chakula hapo. Kanaenda hodi, ndio wanatenga. Kumbe tunatafuta hivyo hivyo. Hivyo vijitu vimezagaa Dar es Salaam, wapi? Na hapa Mwanza vipo huenda. Eh? Vipo. Siambie nitakukamuja. Havifai hapa duniani na wapi? Havifai. Tupilia mbali, ni wajumbe wa shetani hao. Yesu mwenyewe wakati wanatoa sadaka alienda kusimama pale penye sadaka, akasema, hakika nawaambia, mama huyu ametoa zaidi, na ufalme wa Mungu ni wake. Kwa hiyo kajitu jitu tu kanakosa hata pakukanya, kanasema kutoa sadaka, kutoa fungu la kumi ni dhambi. Hata shetani hawezi kukubali kusema hivyo. Kwa hiyo wewe ukimkubali huyo, shauri yako. Hagalinaho. Yo, sikiliza.